Wameharibikiwa vijana, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu ametuletea mabalaa chungu nzima. Si watoto wa kiume wala si watoto wa kike, wametokwa na khushui. Hakuna anayeogopa, hakuna anayeona hawa ni watu wazima, lakini wapi, wanajiumiza wao wenyewe. Ima atakufa vibaya kwa maovu yake anayoyatenda, ima atakuja dhalilishwa kwenye utu uzima wake, naye adhalilike, apate kuwa analia tu, la kufanya hana. Ndipo tukaambiwa vijana kwa wazee wao, ikiwa utakuwa jeuri kwa baba yako na mama yako, na wewe Mungu atakupa mtoto atakayekuja kukufanyia wewe zaidi ya mara 100 uliyoyafanya kwa wazee wako. Tujitahidi, jitahidini vijana kuwa wema. Umekosa, baba yako akiamua kukugombeza, nyamaza kimya, usibishane wala usioneshe kujibizana kwa ghadhabu na mzee wako na baba yako. Hata kama angelikuwaje umuone hana akili hana nini, usije ukasema nimesema sasa iweje. Umeumia, umekwisha wewe. Hata kama yeye asichukie, lakini rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Mola wenu anayajua. Ni mwiko, kisha ni mwiko, kisha ni haramu kubishana na baba yako kwa uso, uso kwa uso, kwa ghadhabu. Unaweza ukaja bahati mbaya, vijana, unaweza kuja fulani ndo kafanya hili jambo bana, wamekisia tu kama ilivyo kawaida bwana fulani. Sasa anaweza kukuita baba yako, eti wewe ndio umelifanya hili. Yes, ana ukali juu yako, anaweza kukufanya kwa sababu wewe ni wa kwake. Alafu unaweza nani kafanya? Msiniingilie bwana, mimi sijafanya hili hata mara moja. Tayari wewe umeshakosa, maana ulikuwa hutakiwi ujibu hivyo mbele ya uso wa baba yako. Ilikuwa useme samahani baba, mimi hili sikulifanya kabisa kabisa. Mbona nimesikia umelifanya hivi, wewe ndani uko hivi na hivi. Hapana, sikulifanya hili kabisa baba, kwa uso laini kabisa na kuomba samahani kwamba hili mimi sijafanya. Usije ukapandishiana na baba yako ukawa unashindana naye kama ilikuwa ndio amekupa una ufunguo gani na kutupia na ufunguo, chukua ume na kwenda zangu, utajaza mwenyewe. Mzee una makelele sana, mimi nimechoka na makelele yako na nini na nini. Wewe umechoka na makelele ya baba yako, mbona ulikuwa unalia usiku kucha halali, hawakuchoka wakutupe nje? Lakini wewe umechoka na yale tu anayekuelekeza fuata njia hii za, lakini wewe eti umechoka na makelele yake, jana alikugombeza na juzi, lakini wewe ulikuwa unalia mchana kutwa, umepigwa, ukupigwa, ukitaka hichi, na kila unapolia unahurumiwa. Sasa leo iweje baba yako anapopatwa na hayo, wewe usimhurumie, wewe ndio unapandisha zaidi. Ingelikuwa ni kupandisha haki ya namna na wewe angeko limechoka ili toto nena gari tupe nje huko lifilie mbali, tumechoka, au mnyongelee mbali, kelele zake zimechoka. Lakini atachukua wataweka kifuani, wapokezane baba na mama kukubembeleza, halijulikani jambo gani unalia. Afadhali ungelikuwa saa ingine unalilia kingine cha ajabu kabisa, lakini wako tayari. Wewe ukiguswa mkali kama shubiri, maana shubiri hailiki ila kwa dawa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kijana ambaye hakumheshimu mtu mzima yoyote, sio baba yake tu, basi na yeye utu uzima wake atakuja dhalilika. Tunawaona wako watu wazee wanadhalilika kabisa. Usije ukaona ni bure, ukimfuatilia nyuma utakuta alikosa radhi kwa wazazi wake bila yeye kujijua. Na mara nyingi hupata umri mrefu wa namna waje wateseke, alafu ndio aje afe vibaya, kwa sababu hakuwa na heshima katika umri wake.
Kwa hiyo kwa wasia huu wa usiku huu wa leo, naomba vijana kwa kuharibika mno, kwa kuharibika mno walikofikia sasa hivi. Sisi tulipokuwa tumekuwa watu wazima, tulipokuwa tukiwa watoto na heshima tuliyofundishwa, hata mahali kakaa baba yako juu ya kiti, wewe ukienda mkipewa viti vote, utamwambia baba yeye akae kwenye kiti, wewe utakaa chini. Heshima hiyo wewe utafanya nini? Lakini wa leo atawahi kile kiti, wewe uje useme vipi, wala hastuki, ataweka na mguu hivi kabisa, kakaa juu ya kiti, wewe usimame ikiwezekana. Mnakaa wote sambamba kabisa kwenye viti kwa namna yoyote. Kama mmelingana heshima nako, ndio hata kila jambo wewe utamtangulia badala ya kumtanguliza. Sasa hivyo ndivyo tunavyokwenda, sivyo? Mtu utamkuta mtoto wa kike anavyobishana na mama yake, utasema mume wao huyu, utasema mume mmoja kama mtu na mume mke mwenziwe, ambavyo wanavyobishana, wanavyoelezana, wanayofanya haya. Na wewe wa kiume utafikiri mmeoa mke, yani mke wenu ni mmoja, maana hamuheshimiani kabisa. Hili na tuliwache vijana, ndio maana tunakosa mvua, tunakosa kheri nyingi, magonjwa ya kila amna ya kuangamiza. Leo wewe unasikia kwamba maugonjwa watu wameyachukulia kwamba ugonjwa wa ukimwi basi unaangamiza wale wasiosikia tu kwa ajili, unakuja kutuangamiza kwa wote kwa makosa ambayo yamezidi. Na Mwenyezi Mungu amesema watakapoasi watu nitawaadhibu kwa ugonjwa ambao utakuja. Wao watafikiria ni njia moja tu, kumbe ni njia ya watu wote. Tunaweza kumkuta mzazi anatembelea viraka, anatembelea viraka. Wa kike amejaza kabati, kanga hazijulikani, wa kiume ana nguo zimejaa tele, lakini ukiambiwa huyu ni baba yake utashangaa, utashangaa. Hata akija kama anakaa mbali na mzazi wake, akija namna utakavyompokea, namna utakavyomwona, anachukiza katika kila mahali. Sasa nani amnunulie nguo? Nani amtunze mzazi wako? Mwana.
Wengine wanakuta wanatembea mjini, wanani hivi baba yao na mali, wanategemea na mali.
Haya ndiyo yanayetuangamiza sisi sote. Tunasikia wako hapa ambaye wazazi wao wamekaa hivyo hivyo, wako ambaye watoto wao hawasikii. Waombeeni Mungu, waombeeni Mungu. Manzara walidaihi, mwenye kumtembelea baba yake akafunga safari, au walidaihi, wazazi wake wawili, kwenda kuwatembelea, kuwazuru, husamehewa madhambi yake. Anapotoka pale huwa amevuka kwenye madhambi kama hakuwa na nini. Lakini sisi tunawaangalia tu, na ukifika umekasirika, unamgombeza kama ulimuoa, na kama wa kiume kama mtumishi wako. Haya, naona turudi nyuma vijana, ndio sasa hivi tulipo. Tukiwaona wazee tuwaheshimu. Ukiweza kumsaidia mzigo fanya hivyo, utapata thawabu, hauwi mtumwa. Leo utatoka mzee bana sokoni mpaka utafika nyumbani kwako mtumwa, na unafatana na vijana wanaokuja hapa. Hatokei kijana sema mzee, ngoja nikusaidie mwende nyumbani.
Tena itakuwa
Siku hizi unawakuta wanacheza mpira. Nimewaona si mara nyingi, si mara moja au mbili. Wewe pita tu, mpira unapigwa, ukikupiga ukifanya nini, wala hakuna anayeshtuka. Ukikupiga ndio yeye anakuja anaupiga hapa, anaondoka anakwenda zake, hana habari kabisa. Dunia imeharibika. Nani atakayetengeneza kama sio sisi jamani? Tupige kelele majumbani, huenda wataturejea kwa Mwenyezi Mungu. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.